Na leo tumefanya kikao kizuri baina ya ofisi ya mkuu wa mkoa, baina yangu mwenyewe pamoja na viongozi wa vyama vyote ambavyo vipo katika mkoa wetu wa Simiyu. Lakini jambo kubwa ni umoja, kuwaunganisha kuwa kitu kimoja. Sisi Simiyu tunataka tuzungumze lugha moja. Kwa hiyo kikubwa tumefurahi sana. 99% wote wanampongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri ambayo anaenda kuifanya. Miradi wameisifia, lakini wametutaka tu tuendelee na kuongeza nguvu katika kusimamia utekelezaji wa miradi ikamilike kwa wakati.
Kwa kuwa Mheshimiwa Rais ameamua kutoa fedha nyingi kwa ajili ya miradi ya wananchi wa mkoa wa Simiyu. Sasa sisi wanasiasa huwa tuna tabia moja ya upotoshaji. Ni pamoja na kuwa leo tumekaa pamoja kwenye meza, tumejumuika hapa, tumeongea mambo mengi sana kwa ajili ya maendeleo yetu ya mkoa wa Simiyu. Lakini sisi hawa wa baadaye ndio tena tunatoka tunaenda kupotosha wananchi. Labda Mheshimiwa Rais ametoa fedha, amesema kwamba mradi wa umeme utajengwa sehemu fulani, utawekwa hapa. Anatokea mwanasiasa, kiongozi wa chama chochote cha siasa, anakuja anawaambia wananchi, usikubali huu mradi uwekwe hapa. Hiyo tabia, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba usiipe nafasi upande wetu wa wanasiasa.
Haijawahi kutokea miradi mikubwa ya namna hii, lakini kwa usimamizi mzuri pia kutuletea Dr. Nawanda kwa kuweza kuisimamia miradi vikamilifu. Ukiangalia stendi inavyoendelea, hali kadhalika miradi ya barabara inavyosimamia, lakini pia ukiangalia roundabout na kwingineko, miradi kadha wa kadha inayoendelea, maji vijijini yamefika, lakini hali kadhalika hata kule kunakosimamiwa miradi mingine inakwenda vizuri. Nimekwenda Maswa, majengo ya serikali yanaendelea vizuri yakiwemo shule, hali kadhalika na vitu vingine. Kwa hizi pongezi zimwendee yeye Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa haya machache mimi nawashukuruni sana. Asanteni.